Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tuna kila sababu za kusema asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Umetupa upendeleo wa pekee wa kuwepo nyumbani mwako Bwana kwa ajili ya ibada. Asante kwa Roho Mtakatifu ambaye yupo kutuhudumia. Asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye amesimama katika kusanyiko hili. Bwana, namweka mikononi mwako, mpake mafuta ya Roho Mtakatifu na kumtumia kama chombo kwa utukufu wa jina lako. Naweka watu wako mikononi mwako, wape kujifunza na kupokea kutoka kwako. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu utakuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kila aliyeingia ndani ya nyumba hii asitoke kama alivyokuja. Wema wako na uaminifu wako vikatembee na kutenda kazi. Simama kinyume na vita za adui, hali za uchovu na usingizi na zivunja kwa jina la Yesu. Bwana ukawe pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu nikiomba na kushukuru. Amen.
Asante sana. She's my silent warrior. Mara nyingi sisi tunaonekana kama tu hodari sana, lakini kuna washindi nyuma yetu ambao hawatambulishwi mara nyingi sana. Kwa hiyo amekuwa baraka sana kwenye huduma na amekuwa mchungaji wangu mzuri. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nachunga kanisa, yeye ananichunga mimi. Jina la Bwana libarikiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii ya leo tunapohitimisha au tunapokumbuka tukio muhimu sana la ujio wa Roho Mtakatifu. Na mnafahamu kabisa ya kwamba ni jambo la pekee sana ambalo Mungu alilifanya na lilikuwa ni tangazo la pekee sana kusema ya kwamba sintawaacha yatima. Unaweza tu ukapata picha hivi tu tumeachwa na Roho Mtakatifu, bado kazi ni ngumu hivi. Je, tungekuwa tumeachwa bila Roho Mtakatifu? Ingekuwa ni hatari sana, tusingeweza. Mtu mmoja alikuwa anasema kwamba unajua wakati mwingine unaweza tu ukawa unaomba na kumtafuta Mungu sana alafu bado una vita. Sasa piga picha kama ukiacha na kuomba sasa. Yaani unaomba tu lakini bado zege ni ngumu kiasi hicho. Je, ukiacha si inakuwa ni hatari sana? Kwa hiyo Mungu ametupa neema sana ya baraka ya pekee ya kutupa kipawa hiki cha Roho Mtakatifu. Na siku ya leo tunapoadhimisha kumbukumbu hii muhimu ya kumiminwa kwa Roho Mtakatifu, na nilipokuwa nazungumza siku ya kwanza, mkazo wangu mkuu sana katika semina hii umekuwa katika kuongea na mtu binafsi ili maisha yetu binafsi yaweze kujaa neema ya kutosha ya nguvu za Roho Mtakatifu ili kuchangia katika matokeo makubwa ya kusanyiko la Bwana sisi kama kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Na mara zote tunapozungumza matokeo yenye nguvu ya Kipentekoste yanatokana na Wapentekoste waliokusanyika. Na ili kupata waliokusanyika lazima mtu binafsi kwanza akutane na nguvu ya Kipentekoste kwenye maisha yake ambayo inaweza kuleta mapinduzi makubwa, na mapinduzi hayo yakitokea, Bwana anaweza akafanya vitu vikubwa sana katika maisha yake. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu alifanya mapinduzi makubwa kwenye maisha yangu nikiwa kijana na nikiwa kama na miaka 21 nilipoingia kwenye huduma na kuwa mchungaji. Na kutokea pale baada ya mapinduzi ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yangu na nikiwa nimejazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kabla ya hapo nikiwa kidato cha pili sekondari nikiwa ninasoma, kutokea pale nguvu ya Mungu ilipofanya mapinduzi kwenye maisha yangu, nimeshangaa mimi mwenyewe sijui imetokeaje, lakini Mungu ameyatumia maisha yangu kuleta mapinduzi maeneo mengi sana. Nakumbuka Bwana alitupa neema ya kwenda kuwa wamishonari kutumika kule Kondoa, na hapakuwa na kanisa na ni eneo gumu sana kwa wale wanaoifahamu Kondoa. Lakini Bwana akatupa neema kwa miaka 16 ya kutumika, ingawaje miaka 7 ilikuwa ni kama ramani haisomi, ulikuwa ni wakati mgumu wa vita na mapambano. Lakini baada ya hiyo miaka 7, miaka 9 iliyosalia, Bwana alileta mapinduzi ya kutoka kanisa moja mpaka kuanzisha makanisa 23 na kuzaa watumishi wa Bwana walikuwa wawili mpaka kufikia 24. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nikijiangalia najiona kuwa ni mtu wa kawaida, lakini mtu wa kawaida aliyejaa neema ya Mungu anapokuwepo mahali, mapinduzi yanatokea. Unaweza ukajiona kama mtu wa kawaida umekusanyika siku ya leo, Lakini nataka nikuambie, maisha yako yakikutana na neema na nguvu ya kimungu ndani yako, wewe ni bomu la kutisha, wewe ni kombola lenye matokeo makubwa ya kuleta mapinduzi na kazi kubwa ya kimungu katika maisha yako. Ninakuombea siku ya leo, Mungu akikupata wewe, wala sio jirani yako. Mwambie jirani yako, yani uelewe ninatafutwa na Mungu, wewe tutaonana baadaye. Hebu nisaidie kumwambia tu jirani yako, yani Mungu ana shida na mimi, wewe tutaonana baadaye. Jina la Bwana libarikiwe. Na mara zote tumekuwa na watu ambao wanaupenda Upentekoste, lakini wakati mwingine wameshindwa kuuishi. Na hakuna mateso magumu duniani kama kuwa mtu uliyeokoka. Ni moja ya maisha magumu sana, kwa sababu hautafaidi maisha katika Mungu na hautafaidi maisha ya duniani, kwa sababu utakuwa umekosa yote kwa hasara. Maana huwezi ukamtumikia shetani kwa uhuru, maana tunafahamu wewe ni ndugu yetu. Halo? Lakini pia huwezi kumtumikia Mungu kwa uhuru, kwa sababu kuna watu wanafahamu wewe ni mwenzao. Kwa hiyo ni moja ya mateso magumu sana kuwa na maisha yasiyosimama upande wa Bwana pekee. Lakini asubuhi ya leo kwenye ibada hii, natamani Bwana aseme na moyo wako kwa namna ya pekee, na azae jambo jipya na maamuzi ya pekee. Mimi kuna wakati niliwahi kupotelea ndani ya kanisa. Unajua kuna watu wanaopotea ndani ya kanisa. Mimi ni mtoto wa mchungaji. Nimezaliwa ndani ya kanisa hili la Tanzania Assemblies of God. Na mapozi yote ya kiroho ninayafahamu. Jinsi gani ya kuwatia moyo wapendwa wanaokuzunguka ili ukitokea wajue na wewe ni mwenzao. Niliyaishi maisha ya namna hiyo. Wazazi wangu napoonana nao na kurudi nikiwasalimia katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo na kuwapa pole kwa huduma na utumishi mkuu ambao Mungu anawatumia. Ukishawasalimia hivyo watu wa Mungu, umeshapoteza ushahidi na wao tena hawana mpango na wewe, wanajua ni mwenzao. Lakini hakuna kitu kibaya kuungana na wanaotafuta wakati na wewe unatafutwa. Huwezi ukaungana kwenye msafara wa kutafuta waliopotea wakati na wewe umepotea katika msafara huo. Ninakuita mchana wa leo, wewe ni wa thamani kuliko kitu kingine. Na Mungu akikupata wewe, amepata kusudi lake. Na Mungu akifanikiwa kuyageuza maisha yako, ameligeuza kusudi na mpango wake kuelekea mahali panapostahili. Somo letu mchana wa leo au asubuhi hii tunapoelekea mchana huu ni mtu wa maisha ya Roho Mtakatifu. Mtu wa maisha ya Roho Mtakatifu. Na andiko letu ambalo tutalisoma katika kujenga wazo hili ni katika Luka 2:25. Maandiko matakatifu yanasema, natazama pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akiitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Tumekwisha kuomba kwa ajili ya neno la Mungu, na wote tunakubaliana kwamba sisi wote hapa ni watu wacha Mungu, na tunaamini kabisa ya kwamba ni watu wenye haki na kumpenda Mungu. Lakini sifa ya pekee ambayo hatupaswi kuikosa kwenye maisha yetu ni Roho Mtakatifu kuwa juu ya maisha yetu. Ukiikosa sifa hii, umepoteza kitu cha muhimu sana kwenye maisha. Na ninapozungumza kuhusiana na Roho Mtakatifu au maisha, ninapozungumza kuhusu mtu wa maisha ya Roho Mtakatifu, maisha yetu yanapokuwa yametawaliwa na nguvu za Roho Mtakatifu, yanapokuwa yamefunikwa na neema ya Mungu, nataka nikutazamishe mambo kadhaa tunapotafakari mchana huu wa leo. Kwanza, mahusiano yaliyo hai au mahusiano yanayoishi ni kitu cha muhimu sana, a living relationship, kwamba mtu wa maisha ya Roho Mtakatifu huanza na mahusiano yaliyo hai. Naomba niwakumbushe watu wa Mungu, huwezi kuchochea neema ya Mungu kwenye maisha yako kama hauna maisha au mahusiano yaliyo hai. Unajua, kumpokea Yesu ni kitu kingine na kuendelea katika maisha ya Kristo ni jambo lingine. Ninakutia moyo na kukumbusha siku hii ya leo, mwamini Mpentekoste anapaswa kuwa na mahusiano yaliyo hai na yanayoishi na yaliyo hai na Mungu, kwa sababu chochote ambacho tunakitaka kwa Mungu, mahusiano ndiyo yanayoleta tofauti. Kuna kijana mmoja alipewa kitabu kusoma, na kile kitabu kilikuwa kinachosha chosha, kwa hiyo akakisoma. Alikuwa binti wa kizungu. Baadaye akasema, what kind of a tiresome book like this? Baadaye akaambiwa, unafahamu mwandishi ni nani wa kitabu? Akageuza kwenye cover nyuma, akakuta mwandishi wa kitabu ni mchumba wake. Kwa hiyo baadaye tena akarudia kusoma kitabu, na kitabu kikabadilika ladha kabisa. Mwishoni anamalizia anasema kwamba I have never read a wonderful book like this. Nini kimeleta tofauti ya utamu wa kitabu kubadilika? Ni mahusiano na mwandishi. Watakatifu wa Bwana, mahusiano yana nguvu sana kwenye maisha yetu, na mahusiano yanaleta tofauti kubwa na matokeo makubwa sana. Na tunaona kutembea na Mungu haipaswi kufikiriwa kama ni tukio la mara moja, bali ni tukio endelevu. Nataka niwaite asubuhi ya leo, kama umempa Yesu maisha yako, haijalishi ni miaka mingapi, nataka nikukumbushe maisha ya mahusiano na Kristo ni maisha endelevu, sio tukio la siku moja tu kusema nilitubishwa, niliokoka, lakini tunapaswa kuishi jana leo tukiwa wenye uhai ule ule wa jana na tukitumaini kuwa na uhai zaidi kesho tunayoiendea. Tukio la kujazwa mara moja, hata likiwa kubwa kwa namna gani, hata kama ulipojazwa Roho Mtakatifu, wengine waga wanasimulia kwamba niliomba usiku kucha, mwingine anasema niligalagala na sikujua hata kinachoendelea hata siku ya pili. Haijalishi tukio lilikuwa zito kiasi gani ulipojazwa Roho Mtakatifu, lakini nataka nikwambie ujazo wa Roho Mtakatifu ni tukio endelevu kila siku, linapaswa kuwa kwenye maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Na unahitaji kujazwa tena na tena. Na tunafahamu hata wanafunzi wa Bwana wetu Yesu Kristo, pamoja na kwamba walijazwa siku ya Pentekoste, lakini waliendelea kujazwa siku na siku, mara kwa mara, kadri Mungu alivyowatembelea. Tunapotafakari wiki hii ya Pentekoste, nataka nikukumbushe mahusiano yako yaliyo hai. Nataka nikukumbushe uzima unaopaswa kuwa juu ya maisha yako. Wakati mwingine tunatembea kwenye vipindi vya ukame, wakati mwingine tunatembea kwenye vipindi vya kukaukiwa, lakini hayo aina ya maisha hayo Bwana hakukusudia yawe, bali Bwana ametaka maisha yetu yawe hai kila siku tunapotembea katika uzima. Jina la Bwana libarikiwe. Napendaga sana jinsi mke wangu anavyonifanyiaga doria kiroho. Unajua kuna watu wengine wakishachiwaga matumizi tu wanasahau hata kufuatilia mambo ya kiroho. Halo? Sasa ngoja niwaambie, huyu dada Vumilia ananifanyiaga doria sana. Kuna wakati ananiuliza tunaomba, anaona sijazama, ananiuliza hivi bado unanenaga kwa lugha? Anasema natamani na mimi kusikia tukiwa kwenye maombi yetu kwamba unanena kwa nini? Kwa lugha. Watakatifu wa Bwana, doria ya kiroho ni ya muhimu sana hata kwa familia zetu. Hatujaolewa kupata matumizi na mahitaji ya msingi, tumeolewa na kuoa kwenda pamoja kwenye ufalme wa mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Na uhai wetu wa kiroho unapaswa kuwa muhimu. Kama Mpentekoste unapaswa kujifunza kuendelea kuwa na mahusiano ya kibinafsi yaliyo hai au yanayoishi na Mungu tuliyempokea kwenye maisha yetu. Natamani nikuulize asubuhi ya leo, bado mahusiano yako na Mungu yana uhai? Au ni kwa sababu tu unaendelea kuabudu kwa sababu hatujajua jina la tatizo lako? Unajua wakati mwingine kuna Wakristo wana matatizo, unamwangalia unaona ana tatizo, unapata tu shida kwamba atakuwa jina la tatizo lake ni nini ili uchukue hatua. Yaani unapata shida tu kwamba jina la tatizo lake linaitwaje. Hebu muulize mwenzako, una uhai au kuna uhai umepotea kwenye maisha yako? Natamani mchana wa leo turudishe uhai wa mahusiano yetu na Mungu. Mtume Paulo aliwaandikia Wakristo wa Wagalatia na kuwaambia katika Wagalatia 5:25, anasema tukiishi kwa Roho na tuenende kwa nini? Kwa Roho.
Bwana anategemea maisha yetu ya kila siku tuzame, tuogelee katika uhai wa Roho Mtakatifu. Lakini pia katika waraka huo huo Paulo aliwakemea Wagalatia, anawaambia, je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika Roho mnataka kukamilishwa sasa katika mwili. Watakatifu wa Bwana, ukamilishwaji wa maisha yetu na safari yetu ya kiroho lazima isonge na iendelee mbele katika maisha ya kiroho. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu zangu, haitoshi kujazwa Roho Mtakatifu mara moja tu. Unapaswa kuendelea kuwa mtu uliyejaa Roho Mtakatifu. Unajua, mahusiano yetu na Mungu ndiyo yanashikilia kila kitu. Nafikiri wote tunafahamu sumaku. Unajua sumaku unapoiweka kwenye kitu chochote ambacho kina material ya chuma au bati, vile vitu vinapokea asili ya nini? Ya sumaku, na inaweza ikashikilia vitu. Lakini kimsingi ujue kwamba lile bati au kile chuma sio sumaku. Sumaku ikiondoka juu, vya chini vinadondoka. Unajua wakati mwingine kuna watu wanabadilika tabia. Unashangaa, mbona alikuwa muungwana? Unajua sisi kwa kawaida ni watata. Si unajifahamu bila Yesu ulivyo? Ndugu zangu, mnajikausha nini? Na wauliza watu wa Mungu. Si unajifahamu bila neema ya Mungu jinsi ulivyo? Sasa mara zote nawaambiaga watu, ukiona vya chini vinadondoka, jua wa juu kaondoka. Ukiona upendo unadondoka, ukiona amani inaondoka, ukiona furaha inaondoka, usihangaike kuviokota, mrudishe wa juu. Halo? Halo? Unajua wakati mwingine hata kwenye maisha yetu ya familia tunatafutanaga magotini, alafu tukipotea tunatafutana mtaani. Halo? Unajua mimi navumilia tulitafutana magotini. Leo hii dishi likiyumba, unaweza ukashangaa tunaanza kwenda kutafutana mtaani kwenye vikao. Watakatifu wa Bwana, chochote cha kimungu kikipotea ndani yetu, hatuwezi kukirudisha sisi. Tunakirudisha kwa yeye ambaye anabeba vyote. Akirudi anavirudisha vile ambavyo vimepotea kwenye maisha yetu. Nguvu ya Roho Mtakatifu, uhai wa kiroho unarudisha vyovyote ambavyo vinaweza vikapotea kwenye maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu alielezea uhusiano huu kwamba ni endelevu na unahusisha kukaa ndani yake. Lakini kukaa ndani ya Kristo inahusisha kuliishi neno lake na katika upendo wake. Na kukaa ndani ya Kristo inahusisha pia kuzishika amri na sheria zake, lakini pia inahusisha kuishi katika Roho. Pentekoste, sherehe hii ya Pentekoste, naomba ikukumbushe uhai wa mahusiano yako na Kristo. Huenda mpo wengine pia katika ibada hii umekuja tu kuabudu, lakini hujawahi kufanya maamuzi ya kuanza mahusiano yaliyo hai na Kristo. Na kushauri, kama hujawahi kukutana na surprise ya pekee katika maisha na katika dunia, moja ya surprise ya pekee ambayo mtu hawezi kuijutia ni kuanza mahusiano yaliyo hai na Kristo. Na kualika mchana wa leo, ukimpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, neema mpya itatokea kwenye maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Na kama kwa namna yoyote ile maisha yalipoteza mwelekeo, dishi la kiroho limeyumba kwa namna yoyote, juma hili la Pentekoste Bwana ameleta mafundi madishi. Sema amina basi watu wa Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Bwana ametupa neema, madhabahu hii itaseti dishi lako tena, litarejea. Na unajua kwa nini Paulo anasema si nachuchumilia yaliyo mbele? Unajua hakuna mtu anayependaga kuangalia alikotoka, maana anapafahamu. Anajua alikuwa muuaji, alikuwa mtesaji. Anasema ninachuchumilia yaliyo mbele. Watakatifu wa Bwana, kama umekuwa na maisha yaliyopita kwenye changamoto za kukosea, za kupoteza mwelekeo, nataka nikuambie asubuhi ya leo, bado neema ya Bwana ipo, bado Bwana anayeponya majeraha ya kiroho, bado Bwana anayeleta uzima wa kiroho anaweza kukufanyia ukarabati na uhai wa kiroho ukatokea tena.
Jina la Bwana libarikiwe. Unajua kanisa ni kama bafu ya kiroho. Mtu anaenda mchafu, anatoka msafi. Unajua ndio tofauti ya bafu na jalala. Jalala takataka inazidi kuwa takataka, lakini bafu, sifa nzuri ya kwenda bafuni ni kuchafuka. Huwezi ukamkuta mtu anamshangaa mtu kwani unaenda bafuni mchafu. Lakini sifa ya kutoka bafuni ni nini? Ni usafi. Ukikuta mtu anatoka bafuni amechafuka, ujue kuna nyaya zimegusana huko. Nikutie moyo wewe, haijalishi umekuja na uchafu wa aina gani, hongera sana kuja bafuni. Lakini nakuita katika jina la Bwana, usitoke bafuni mchafu. Unajua kwa nini watu wanatushangaa mtaani? Kwa sababu wanajua umeenda bafuni, unatokaje tena mchafu? Na Mungu ameliweka beseni lake la kutosha kuogesha watoto wake wapendwa. Ukijiruhusu mikononi mwake siku ya leo, atakutengeneza kuwa chombo kingine. Na mahusiano mapya na Mungu ambaye tunamtumikia yataanza tena mchana wa leo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini jambo la pili, ni vizuri kumwelewa Roho Mtakatifu ni nani. Unajua kama wewe ni Mpentekoste, ili uwe mtu wa maisha ya Roho Mtakatifu, unapaswa kuelewa vitu viwili. Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu ni nani? Unajua tunapaswa kujua huyu Roho Mtakatifu ni nani. Wakristo wengi siku za leo, hata wale ambao ni Wapentekoste, hawana uelewa kamili wa Roho Mtakatifu ni nani. Wengi hukosea na kumuona Roho Mtakatifu kama nguvu isiyo na utu iliyotoka kwa Mungu. Wanaona tu ni kama roho fulani imetoka kwa Mungu. Nataka niwaambie, Roho Mtakatifu lazima tufahamu sisi kama Wapentekoste, ni vizuri kufundisha wengine kuwa Roho Mtakatifu ni Mungu halisi. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu katika Utatu Mtakatifu. Na kama Baba alivyo Mungu na kama Mwana alivyo Mungu, ndivyo Roho Mtakatifu alivyo Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kama Mungu, Roho Mtakatifu hufikiri, huongea, huongoza, na anaweza akahuzunishwa na mambo. Ni vizuri tumpe nafasi ya kutosha Roho Mtakatifu. Na kwa sababu Roho Mtakatifu ni mtu, kila mwamini anaweza akawa na mahusiano ya kibinafsi. Hauwezi ukafika kwenye ibada ukasema kwa sababu tuko wengi, sijui Roho Mtakatifu atakapokuwa anatembelea itakuwaje. Nataka nikuambie, Roho Mtakatifu ni mtu halisi na anatamani kukutana na kila mmoja kibinafsi. Ukifungua moyo wako mchana wa leo, nguvu ya Roho Mtakatifu itakutana na maisha yako na uhusiano ulio hai na Mungu utarejea tena. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kama Mpentekoste unapaswa kuelewa na kufundisha kuwa Roho Mtakatifu yeye ni roho wa kazi ambayo ametumwa kutusimamia ya kumletea Bwana mavuno. Jina la Bwana libarikiwe. Roho Mtakatifu ni mjumbe katika Utatu Mtakatifu aliyebeba ule umisheni wa Mungu wa ukombozi katika dunia. Na zaidi sana, Roho Mtakatifu huwezesha kuwatia moyo na kuwaongoza watu wa Mungu ili kuungana naye katika lile kusudi la Mungu la kuleta mavuno. Tunapomfahamu Roho Mtakatifu, sisi ni chombo cha Bwana, nasi ni chombo mikononi mwa Bwana, na kupitia Roho Mtakatifu anaweza kututumia kwa kiwango cha pekee. Kuna watu wanaogopa kufikiri kwamba hawawezi kutumiwa na Mungu, lakini nataka nikwambie, Mungu anaweza kukutumia. Nikuulize, kati ya panga na mwenye panga, nani anachagua mti wa kukata? Na wauliza watu wa Mungu, kati ya panga na mwenye panga, nani anachagua mti wa kukata? Ni panga linachagua au mtu ndo anachagua? Mwenye panga. Watakatifu wa Bwana, sisi ni kama panga mkononi mwa Mungu. Usiogope kutimiza wajibu wako mbele za Mungu. Jiruhusu kuwa mikononi mwa mwenye panga. Utayaona matokeo ambayo Mungu atakutumia. Atakushangaza, maana yeye ni Mungu anayeleta uhai kwenye maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu zangu, tufahamu ya kwamba Sisi pia Roho Mtakatifu anaweza kutuwezesha wote tunamfuata Kristo kukamilisha kazi hizo. Na kama Mpentekoste unapaswa kuwa na ufahamu huu na kuifundisha kweli hii kwamba Roho Mtakatifu anafanya kazi pamoja na sisi. Lakini jambo la tatu ambalo nataka nilizungumze ni kuhusiana na kutembea na Roho Mtakatifu. Unajua vitu viwili ni vya muhimu sana katika kutembea na Mungu, ni kwa kuomba katika Roho Mtakatifu na kuishi tunda la Roho kama ifuatavyo katika haya mambo machache. Jambo la kwanza, maombi katika Roho. Unajua Biblia inazungumza juu ya aina nyingi za maombi, ikiwa ni pamoja na maombezi, dua, maungamo, sala, shukrani na zaidi. Lakini maombi katika Roho Mtakatifu hata hivyo yanafaa hasa kudumisha matembezi au mwenendo wa mtu aliyejaa Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe, watu wa Bwana. Ni vizuri kuchochea neema ya nguvu ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu. Mtume Paulo anazungumza kuhusu aina hii ya maombi katika Waefeso 6:18, anasema zaidi ya hayo, na pia anazungumzia katika Warumi, anaeleza jinsi maombi katika Roho yanavyofanya kazi. Anasema Roho hutusaidia udhaifu wetu, hatujui kuomba vile ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika mbele za Mungu. Watakatifu wa Bwana, wakati mwingine tuna mambo hatujui tunatamani nini kitokee, hatujui nini tunatamani kifanyike, lakini maombi katika Roho Mtakatifu, uhai unatokea, uzima unatokea, nguvu ya Mungu inatokea. Jina la Bwana libarikiwe. Niliwaambia, nafikiri ilikuwa jana, tukiwa tumeenda kutumika Kondoa, mwaka wa kwanza tu tukakutana na vita kubwa sana. Mke wangu akaugua na shida aliyopata pakaonekana mapafu yamejaa maji, lakini wakicheki hakuna TB, hakuna chochote. Mbaya zaidi pakatokea kitu cha tofauti sana. Unajua kwa kawaida baridi waga inatoka nje kuja ndani, lakini yeye baridi ilikuwa inaanzia ndani kuja nje. Kwa hiyo hata akivaa makoti mangapi baridi iko ndani. Tumeenda kwenye mahospitali na mahospitali kwa miaka miwili. Mtoto wetu wa kwanza ilibidi amwachishe tu kabla hajafikisha hata mwaka. Hali yake ikawa mbaya, majukumu yote yakawa ni magumu kuweza kuyafanya, na ndo mwanzo wa huduma. Hatuna hata uwezo wa kutafuta binti wa kutusaidia kazi. Kwa hiyo ikabidi niwe nafanya yale majukumu yote na kumuuguza huyu mama. Tumeendelea, baada tukiendelea kwamba sasa inakuwaje, hali imekuwa mbaya, ni kama anapoteza maisha. Siku moja nimesafiri, nimekuja Dar es Salaam, tulikuwa tunamalizia kufanya finishing ya jengo la kanisa. Kwa hiyo kuna mahali nilikuwa nafuatilia support fulani. Kwa hiyo nimefika tu Dar es Salaam, nikapigiwa simu na wazee wa kanisa, njoo haraka, hali ya mama imebadilika, lolote laweza kutokea. Kabidi nifunge safari haraka tena kurudi Kondoa. Nafika namkuta mwenzangu anaumwa kweli. Sasa ameamua kufanya maamuzi ya wale wakoma wa Israeli. Maana alikuwa hawezi kufunga, hawezi kuomba. Yani kwa hiyo akasema hivi, mimi nimeshaelewa tu. Nisipoomba nakufa, nikiomba nakufa. Kwa hiyo sasa nimeamua tu kuchagua kifo kimojawapo. Bora nife ninaomba. Kwa hiyo akaamua kuingia kwenye maombi ya siku 7 huku ni mgonjwa mahututi. Nikafika pale nikamshawishi mwenzangu, akawa na msimamo mkali, ikabidi muuguzaji aungane na mgonjwa kuingia kwenye maombi. Lakini katika wiki hiyo ndiyo mtuliza dhoruba alipoingilia kati. Nguvu ya Mungu ikashuka na Mungu akamponya pale pale. Watakatifu wa Bwana, kuna nguvu ya pekee katika maombi yaliyojaa neema na nguvu za Roho Mtakatifu.
Mungu akamponya akawa mzima kama mnavyomuona. Lakini alifanya maamuzi ya kujua. Akasema hivi, bora nife mbele za Mungu kuliko kufa nimeacha kuomba. Ndiyo alikuwa maamuzi yake. Sijajua unapitia kwenye nini, sijajua unakabiliwa na nini, lakini nataka nikuambie, watu waliojaa neema na nguvu ya Roho Mtakatifu wakiingia mbele za Bwana na kuomba katika Roho Mtakatifu, uzima, uhai unatokea. Ndugu zangu, maombi katika Roho Mtakatifu ni maombi yenye nguvu sana. Mnavyoniona, nimenusurika zaidi ya ajali 7 mbaya, na zote nilitoka salama. Zote nilitoka salama. Moja katika ajali hizo nilipata nikiwa mkurugenzi wa idara ya vijana, nikiwa natoka Mwanza, fika pale Nzega, tulikuwa tunapishana na lori, likakwepa shimo ghafla, yani sisi tuko spidi 100 kama na kitu, lenyewe likakwepa shimo kuja upande wetu. Kwa ilikuwa tuingie chini ya lori. Dereva alikuwa anaendesha akajitahidi, akakwepa kupita pembeni. Sasa wakati anarudi juu barabarani tukachotwa na moram. Tukiwa kwenye spidi 100. Tulizunguka mara 3. Halafu tukatua, gari katua kwa matairi tena. Ikaseleleka kama mita 100 hivi. Halafu ikasimama. Tukaangaliana, tulikuwa wanne ndani ya gari. Wewe uko salama? Niko salama. Wewe uko salama? Uko salama. Tukashuka chini. Tukajinyosha, tuko wazima. Nikacheki, hasara niliyokuwa nimepata tu, shati langu nilikuwa nimevaa lilichanika kwenye kona tu hapo. Kidogo tu. Tukatoka wazima, nikaendelea na ziara ya kufanya huduma. Watakatifu wa Bwana, tunalindwa na nguvu ya Mungu. Bwana ni mtetezi wetu. Bwana ni nguvu yetu. Ndugu zangu, tunaona ingawa maombi katika Roho yanaweza kuwa maombi yoyote yanayoongozwa na Roho, yametiwa mafuta na Roho, mara nyingi ni maombi katika lugha. Kama Mpentekoste mwenye hekima, unapaswa kutumia mara kwa mara silaha hii yenye nguvu ya kiroho. Kumbuka mshirikina mmoja tulipambana Kondoa. Mimi sikuelewa maana usiku tulipambana mpaka nikamfahamu sura, kambananisha kwenye kona, akatoka akakimbia. Kesho yake niko natembea mjini barabarani jioni, nashangaa mtu amesimama mbele yangu, akapiga saluti, akasema heshima yako mheshimiwa RPC wa mkoa wa Dodoma, akapiga saluti. Sasa mimi nikasema mbona hii salamu gani? Mimi mchungaji, kwa nini na pale Kondoa ni wilayani. Baadaye tumeachana, nikakumbuka huyu jamaa tulipambana usiku, ameshaniondoa ngazi ya wilaya, kanipeleka ngazi ya nini? Ya mkoa. Katika ulimwengu wa roho tuna mamlaka, tuna uweza, tuna ukuu, kuna utisho, kuna upenyo, kuna neema. Na kuombea neema hiyo mchana wa leo ikae juu ya maisha yako. Alikuwa ni agent wa kukatisha tiketi stand, nikaenda nimeenda stand nakata tiketi, anaita wakatisha tiketi wenzake, jamani njoni mnamfahamu RPC, akapiga saluti tena, heshima yako RPC. Ndugu zangu, watu wanatuona sisi ni wa kawaida katika macho haya ya damu na nyama, lakini katika ulimwengu wa roho sisi ni majenero katika ufalme wa Bwana. Ninakuita shujaa mwenzangu mchana wa leo, usibweteke, usijidharau, usikate tamaa. Neema ya Bwana, uweza na mamlaka ya Bwana vikiwa juu ya maisha yetu, tunaweza kuleta mapinduzi makubwa. Natamani mchana wa leo, hata kama hujawahi kuwa na hasira nzuri ya kiroho, nikuambukize jaziba, nikuambukize kujiamini ya kwamba pamoja na Bwana tunaweza kutenda makuu. Jina la Bwana libarikiwe. Kutembea na Roho Mtakatifu ni jambo la pekee sana. Siku moja tunaenda ibadani, mtoto wetu wa kwanza akiwa mdogo sana, ana miaka kama miaka 2 au 3.
Sijui tena hizi stories zinakuja, lakini anyway labda nitakuwa namtia moyo mtu. Kwa tukiwa tunatembea mimi na mke wangu na ako katoto ketu kadogo tu wakati huo, tumepita nje ya nyumba ya bibi fulani. Yule bibi akasema hivi, mjukuu wangu bakia hapa. Sasa wenzetu wa mama ni wako sensitive sana kuliko sisi. Sisi wengine tunapuuziaga mambo mengine. Nikamsikia mke wangu anasema habaki mtu hapa kwa jina la Yesu. Kwa sababu huyo mtu mwenyewe tulikuwa tunapambana kwa namna fulani. Tumefika kanisani tu, tunafungua milango, tulikuwa na yale mabenchi yale ya enzi hizo, yale mabenchi makubwa yenye sehemu ya kuegemea nyuma, unaweka na Biblia pale nyuma, mtu wa nyuma akikaa anaweka na Biblia pale nyuma ya shingo yako pale. Yani kwa mabenchi makubwa. Hatujakaa sawa, kabwana mdogo kameshapanda kwa pale nyuma, halafu benchi likazidi uzito maana amepanda kwa nyuma, akashuka nalo ti chini. Bahati nzuri tu Mungu alimtetea. Labda ingebana sehemu nyingine ya mwili ilikuwa ni jambo lingine. Lile benchi likatua kwenye mguu wake, likavunja mguu. Basi tukakatoa pale, tukakapeleka hospitalini, kakahudumiwa, tukarudi nyumbani. Na wakati huo huo pia kulikuwa kuna paka wawili kila siku jioni, mmoja anakuja varanda ya mbele, mwingine varanda ya nyuma. Alafu hali ya hewa tu nyumbani ina change. Sasa mimi sikufundishi uwe na akili mbaya kama ya kwangu, lakini mimi nakutazamisha tu kwamba vita za adui ziko za aina nyingi. Na wale paka wakifika tu hali ya hewa nyumbani inabadilika. Kwa hiyo baada ya hilo tukio, na hao paka walikuwa wakitoka, walikuwa wanaenda hapo hapo ambako walikuwa wanasema mjukuu wangu bakia. Siku hiyo Bwana alivyotutetea, na paka mmoja aliyekuwa anakuja alipokanyaga tu fensi ya nyumba yetu, alikutana na shoti ya nguvu ya Mungu, alikufa pale pale yule paka. Na sitaki kukuambia nini kilitokea upande wa pili, lakini kuna tukio gumu zaidi lilitokea upande wa pili. Watakatifu wa Bwana, kutembea na Roho Mtakatifu ni ulinzi, ni usalama, ni neema ya pekee. Upentekoste ni uzoefu, sio story, ni uhai, ni maisha. Tuna Mungu ambaye anapiga matukio ya pekee ya kimungu. Na nataka nikutie moyo mchana wa leo, chochea neema ya Roho Mtakatifu, ya kutembea na Roho Mtakatifu katika maisha yako. Jambo la pili ni tunda la Roho. Tunda la Roho ni njia nyingine muhimu unaweza kuimarisha kutembea kwako kiroho, ni kustawisha tunda la Roho. Paulo anabainisha tunda hili kuwa ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Unajua hakuna tabia ambayo haibadiliki kwenye maisha, na hakuna huruka ambayo ni ngumu kuliko au ngumu inayoweza kushinda kazi ya msalaba. Kama tu vijana wanavyosema kwamba hakuna mkate mgumu mbele ya chai, na mimi nataka nikwambie hivi, hakuna tabia ngumu mbele ya Roho Mtakatifu. Mimi ni Mjita, na Wajita wanajua ni majirani zao na watu wa kanda maalum. Halo? Unajua ukijitolea mfano mwenyewe unakuwa salama zaidi. Unaweza ukatolea mfano makabila ya watu afu wakakwazika wenye makabila. Kwa hiyo naomba nitolee mfano mimi mwenyewe. Nilikuwa nasumbuliwa sana na hasira zile za kanda maalum. Na of course mimi sio mwepesi kama unavyoniona, ni mtu tough sana. Lakini Bwana Yesu amenitengeneza na ni zoezi la zaidi ya miaka 10. Halo? Naweza nikakasirika wala usijue kwamba nimekasirika. Na huyu dada ilibidi nimuombe anisaidie kufanya doria, kushughulika na hiyo tabia. Na kadri nilivyokuwa nikifinyangwa mbele za Bwana Yesu, mbele za Roho Mtakatifu, nikakuta ya kwamba vile vitu vyote vilivyokuwa vikitesa moyo wangu, vikitesa huruka yangu, Yaani hata kanisani nilikuwa nikianza kushughulikia jambo, yani utanionea mimi huruma anayeshughulikia. Unajua yani kuna wakati mwingine yani unayemshughulikia mwenyewe watu wanakuonea huruma wewe unayeshughulikia. Maana umekasirika kupita maelezo. Sasa huyo ndo alikuwa mimi. Lakini Roho Mtakatifu anaweza kutengeneza watu. Na sasa tuna miaka 23 hatujawahi kukalishwa kikao kusuruhishwa na huyu dada. Na sio kwamba hakuna mambo magumu, tunakutanaga na magumu mpaka mnaongea, mnatokea varanda tofauti, mwingine anatokea ya nyuma, mwingine ya mbele, mnapunga hewa alafu mnarudi tena. Watakatifu wa Bwana. Unajua kuna watu wanaweza kujisifia, anasema Bwana mimi na hasira sana, nakasirikaga hata mwezi. Kwanza mshukuru sasa hivi eti nimekasirika tu siku mbili ndo mnashangaa. Unajisifia tabia za kipagani. Eti mnashangaa siku mbili tu nimekasirika, oh sijaongea na nyie siku tatu tu. Mimi nilikuwa nakasirika mwezi. Nataka nikuambie hivi, Mungu anatufanya kuwa zero kabisa, haukasiriki hata kidogo. Wengine anakukumbusha labda ni mume au ni mke, anakukumbusha kwani umfahamu shangazi yangu? Si uliambiwa mimi ndo nimemchukua yule? Usituletee shangazi yako ndani ya nyumba ya Mungu, wala babu wala nani. Nguvu ya Roho Mtakatifu inashughulika na tabia zote, inashughulika na visilani vyote, inaua utu wa kale na kuleta utu upya katika Kristo. Na wengine wanasemaga, unajua mimi nimebahatika bana, nimepata tu matunda mawili, mimi na upendo tu na furaha. Unajua tunda la Roho haliitwi matunda ya Roho, linaitwa tunda, yani kila mmoja unapaswa uwe nalo. Sasa bwana, hongereni nyie bwana, naona wewe una sita, mimi mwenzako tuna mawili. Kuza uhai wa tunda la Roho kutokea kwenye maisha yako. Na tunda la Roho linapokuwa kwenye maisha yetu, uzaa tabia ya kimungu. Kama Mpentekoste, si lazima tu ujue nguvu za Yesu. Maisha yako lazima yaakisi tabia yake. Zawadi zisizo za matunda ya kawaida zinaweza zisilete matokeo. Unaweza ukampa mtu kitu na kumtia moyo, lakini nataka nikuambie hivi, maisha yaliyobadilika yanasema kuliko maneno yako mengi unayotuambia kila siku. Kuna watu wanaokoka kwa kuyatazama maisha ya watu waliobadilika. Jina la Bwana libarikiwe. Wengi ambao hawawezi kuvutwa na Kristo kupitia udhihirisho ya nguvu ya mabadiliko ya maisha yako, unaweza kuwaleta kwa Kristo. Unaweza kukuza tunda la Roho katika maisha yako kwa kutembea katika Roho na kukaa ndani ya nani? Ya Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na niwakumbushe watu wa Mungu, unajua kwenye kubadilika, usianze na agenda ya kutaka mwenzako abadilike. Anza wewe kubadilika. Unajua lazima mmoja apone ili auguze mwenzake. Semeni amina. Wengi hapa tunatumia vyombo vya moto, magari, pikipiki. Hivi ukitaka kutokea ajali, ni rahisi kukanyaga breki gari lako au la mwenzako? Naomba nikukumbushe, kanyaga breki za gari lako. La mwenzako subiri tu kudra za Mwenyezi Mungu. Akikumbuka kukanyaga breki utanusurika. Mara nyingi tumeshindwa kuvuka kwenye mabadiliko ya kweli kwa sababu tunaona wengine ndio hawajafanikiwa kubadilika. Nataka nikuambie katika jina la Bwana, fanya maamuzi. Mimi kwenye maisha yangu nimefanya maamuzi magumu. Maana wanasaikolojia wanasema kila mtu ana kichaa. Tunatofautiana asilimia tu na jinsi ya kukitumia hicho kichaa. Na unajua ukikuta tukio lolote la utata limetokea, ina maana vichaa vyote viwili vilifanya kazi. Mimi nimefanya maamuzi kwenye maisha yangu, sintatumia kichaa changu. Halo? Mimi nimefanya maamuzi kwamba sintatumia kichaa changu na nitajitahidi kusaidia na cha mwenzangu kitulie. Maana Biblia inasema kwamba jawabu la upole ugeuza Hasira. Na waita watu wa Bwana, tufanye mazoezi ya kuishi tabia ya Kristo kwenye maisha yetu. Tunaambiwa kwamba walimtemea mate, walimpiga, walimtukana, lakini yeye hakusema neno. Sisi tunayapata wapi maneno tunayoyasema? Ndugu zangu, kuza tunda la Roho katika maisha yako. Lakini jambo la nne ni huduma katika Roho. Yesu alishuhudia akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kutangaza habari njema. Na tunaona Mtume Paulo naye anaelezea na kusema huduma yake ilikuwa katika udhihirisho wa nguvu za Roho Mtakatifu. Vivyo hivyo wewe kama Mpentekoste lazima ujitoe kutekeleza huduma ambayo Bwana amekuitia kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kama Paulo, ni lazima ujitahidi kuwa mhudumu mwenye uweza wa Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unapaswa kuwa na ufahamu wa kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha yako na huduma, na kuhakikisha ya kwamba Roho Mtakatifu anayaongoza maisha yako. Ni lazima ukae kwa uthabiti, ukatae kwa uthabiti aina yoyote ya kidini na ya kimazoea inayoweza kuzuia uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Na lazima upiganie, upambane kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu na uzoefu na utendaji wa Kipentekoste kwenye maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninapomalizia somo langu, ni vizuri kufuata upako wa Roho Mtakatifu, kutafuta au kufuata upako wa Roho Mtakatifu. Kama Mpentekoste wa kweli, lazima ufuatilie upako wa Roho Mtakatifu aweze kukupaka mafuta. Lazima utafute daima kuhubiri, kufundisha na kudumu chini ya uwepo dhahiri wa Mungu tunayemtumikia. Yaani lazima uombe kwa kujitoa kwa Roho Mtakatifu, ukimtarajia yeye kutujilia juu ya maisha yetu na kuwekeza huduma na nguvu na mamlaka ya kimungu katika maisha yetu. Upako wa Roho Mtakatifu utashawishi hata walio na mioyo migumu kufanywa wamgeukie Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Tafuta uongozi wa Roho Mtakatifu. Tafuta uongozi wa Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, lazima muamini ukubali Roho wa Bwana akuongoze na kukupa maelekezo. Na tunafahamu ya kwamba haya ndiyo yalikuwa mazoezi ya Yesu na mitume wake. Kila mahali waliongozwa na Roho Mtakatifu. Wahudumu wa Kipentekoste wenye hekima wanaelewa kwamba Roho Mtakatifu ndiye kweli mkuu wa utume ambao Mungu ametupa, na yeye pekee anayeelewa mahitaji na vipaumbele vile ambavyo Mungu anahitaji. Roho alimwelekeza Filipo kwa yule towashi, na tunafahamu Roho Mtakatifu alimuongoza Petro kwenda kwa Kornelio, lakini pia Roho Mtakatifu alimuongoza Paulo kwenda kuwa missionari katika yale maeneo ya Ulaya. Na bado pia Roho Mtakatifu anaweza kufanya hata sasa. Na kwenye kundi hili na katikati yetu kuna watu Bwana anawaita. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nakumbuka mimi nilikuwa nimetamani sana, nilikuwa nimepata posti ya kuwa mwalimu. Ndo nataka sasa nijidai na mimi angalau nikitoka nikirudi kumtumikia Bwana nirudi na ka profession kidogo. Lakini Bwana akaniwahi akaniambia, sikukatazi kuwa mwalimu, lakini sitakuwa pamoja na wewe tu, ila ukienda kuwa mchungaji nitakuwa pamoja na wewe. Hiari ni yako, chagua. Nikapiga mahesabu, kwenda peke yangu bila Bwana ni mtihani. Na toka nilipofanya maamuzi, Bwana hajaniacha. Kuna watu Mungu anaweza kutaka mfanye maamuzi mchana wa leo. Usikatae maongozi na sauti, mnong'ono mdogo wa Roho Mtakatifu katika Pentekoste hii, katika sherehe hii ya Pentekoste, Bwana anaweza kujipatia vyombo kwenye ufalme wake. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Na unajua ukitaka usiende haraka kwenye huduma, kuwa mtiifu. Maana ukishatii tena mnaacha kurumbana na Mungu. Unabakia kumsubiri yeye wakati ufike. Ukiwa mkaidi, maana wakaidi ndio waga wanawaiwa na Mungu. Kwa hiyo kama kuna sauti ya Bwana, wewe tii, alafu unaambia Mungu mimi nimeshatii, wewe ukifika wakati tu utaniambia. Kwa hiyo siku ya leo pia sema ndio kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia ni vizuri kutafuta karama za rohoni. Paulo aliwahimiza waamini wa Korinto kutamani sana karama za rohoni. Ndugu zangu, kama Mpentekoste mwaminifu, lazima utii maagizo ya mtume kwa kukuza utendaji wa karama za Roho Mtakatifu katika maisha yako. Sisi Bwana anatupa vipawa na karama mbalimbali ili tumtumikie yeye. Na nakwambia kila mtu anayepokea vipawa na karama za Bwana na kutumiwa na Mungu anakuwa chombo cha pekee cha kustahili sifa, heshima na utukufu. Jina la Bwana libarikiwe. Na nikuite, kubali kumtumikia Bwana. Unajua katika hali ya kawaida tu, nyie mnafahamu wote tuna kabati za vyombo nyumbani. Mnafahamu vile vyombo vya kudanganyishia wageni kwamba mna vyombo vya thamani, mna vyombo vizuri. Si mnafahamu vile vyombo vya uonesho? Mnajikausha nini ndugu zangu? Mimi nyumbani pale tuna vyombo, sijajua mke wangu anawekaga vya nani. Mimi mwenyewe sijawahi kuvitumia. Vinakula vumbi tu kwenye kabati. Lakini wageni wakija wanasema wow, wow, wanafurahia, lakini vyombo havitumiki. Na nataka nikuambie, vyombo vinavyotumika ndio vinakuwaga safi. Vyombo visivyotumika vinakuwaga vinakula vumbi tu. Wewe kwenye kabati ya City Harvest ni chombo cha uonesho. Mwangalie mwenzako ambaye wewe ni chombo cha uonesho au unafanya kazi? Watu wakija wanasema, oh jamani, tuna mtumishi wa Bwana, tuna afisa huyu, tuna mfanyabiashara huyu. Usiendelee kuwa chombo cha uonesho kabatini, utakula vumbi sana. Nenda kaziangalie sahani za plastiki, masahani ya bati yanayohangaika na watoto ni masafi, mabeseni ya kunawia ni masafi. Maana kanuni iko hivi, chombo kinachotumiwa kinaoshwa kitumiwe tena. Umeendelea kuwa na shombo muda mrefu kwenye maisha yako kwa sababu hutumiki. Shombo inaondolewa. Unajua hata vyombo, hata kama ni ndoo si ilikuwa ya rangi, si ilikuwa nini, kadri unavyoitumia na kuiosha ndivyo shombo ya rangi inavyokwisha. Mwambie jirani yako, ukitaka shombo iishe, tumika tu. Usiogope, mjumbe hauawi watu wa Bwana. Ndugu zangu, Bwana ametuweka sisi kuwa vyombo, na anasema yeyote, anasema kuna vyombo vya udongo, vya miti, vya dhahabu, vya fedha, lakini jambo linalonifurahisha ni hili: chombo chochote kitakachokubali kusafishwa na kutengenezwa bila kujali ni cha aina gani, kitafaa kwa matumizi. Jina la Bwana libarikiwe. Na nikutie moyo mtu wa Mungu, jikubali kwa aina ya chombo ulivyo. Unajua wakati mwingine nayaoneaga huruma sana masufuria jikoni. Yanafanya kazi nzuri, lakini unakuta tu vihotipoti na visahani na vijiko ndo vinajidai mezani. Sasa unajua masufuria yakija kwa wageni yatatutia aibu. Tunajua kazi nzuri ya masufuria, lakini tunayaomba yabaki jikoni. Semeni amina basi watu wa Bwana. Lakini pia mnajua hotpot na chupa za chai nazo zikienda jikoni zitatutia hasara. Haziwezi kupika zenyewe. Na kutia moyo. Leo hii mmeuona uso wangu hapa, lakini moyo nao ukitaka uwapungie mkono nyie, si jina litabadilika. Yaani moyo ukataka utoke nao uwasalimie wananchi. Moyo nafahamu una kazi nzuri huko ndani, naomba ubakie huko huko, acha uso ujidai. Ndugu zangu, siku ya leo ni siku ya pekee sana. Kama unaisikia sauti hii na unasikia hatia ndani ya moyo wako, usijikaushe kubaki hapo. Sauti hii inaongea na wewe, na Mungu bado anakupenda. Kama kuna jambo haliko salama kwenye moyo na maisha yako, na sauti hii inaongea na wewe, njoo kwa unyenyekevu, sogea hapa. Bado wewe ni wa thamani. Haijalishi nini kimetokea kwenye moyo wako, haijalishi maisha yako yanakabiliwa na nini, Wewe ni wa thamani sana. Kutengeneza na Mungu ni jambo la thamani kuliko kitu kingine chochote. Mshinde adui, piga hatua, chukua hatua. Kuna mtu kama bado ninamsubiri. Kuna mtu bado ninamsubiri. Na kama ninaongea na wewe, bado Mungu anakupenda. Usisite, usijihoji kiasi cha kutisha. Bado wewe ni wa thamani na Mungu anaweza kukupa neema yake. Haleluya. Haleluya. Uliyefika hapa mbele, nifuatishe maneno haya mbele za Bwana. Sema, Bwana Yesu, asante kwa kuwa unanipenda. Asante kwa kusema nami. Asante kwa kunikumbusha. Nimetambua kwamba kuna jambo haliko sawa. Ninarudi kwako kwa upya. Ninatubu mbele zako. Naomba unisamehe hatia zangu zote, makosa yangu yote. Nirudishe kwenye mahusiano yenye uhai na wewe. Ninamkataa shetani na kazi zake zote. Ninavunja uharibifu wa shetani na kukaribisha moyoni mwangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Wakati huu watu wa Mungu, nyosha mkono wenu kuelekea watu hawa wa Bwana. Watumishi wa Bwana, tuweke mikono yetu juu yao.
Tuhudumie, uyaguse maisha yetu. Roho Mtakatifu, mwambie utujaze uwepo wako Bwana, utufurikie mahali hapa na kisha utembee pamoja nasi Bwana.